Wangapi wanasema Seki atakuwa gavana watatu wa Kajiado? Naomba kabla nizungumze tufanye Engorika Declaration. Mnajua watu wa UDA, President William Ruto wamekuwa na madharau. Si wameonyesha Seki madharau? Sasa si lazima sisi tutafute nyumba ya kwenda. Tumekubaliana Seki ndiye atakuwa gavana watatu wa Kajiado. Wale wanasema kiwainue juu. Ya pili, kwa sababu sisi hatuko na William Ruto, si ametuonesha madharau? Si ametukosea heshima? Akanyima watu wetu kazi. Sasa sisi tutakuwa watu ya Wamunyoro. Wangapi wanasema Seki asimame kwa Wamunyoro? Jambo la tatu, kwa sababu sisi hatuna mambo ya kesho, si tunasimama kiti ya gavana? Si tumesema chama ni ya Wamunyoro? Katikati ya Rigathi Gachagua na William Ruto, sisi tunafuata. Katikati ya Rigathi Gachagua na William Ruto, sisi tunafuata nani? Tunafuata Gachagua. Wale wa Gachagua tuinue rungu juu. Sasa naomba tutulie ndio tuweze kuzungumza. Kidogo tu. Haya, niko na kidogo tu, wale wako hapa ndio tuweze kuangalia ma TV. Niko na mambo mawili nataka niwaambie. Tumekuja leo kwa sababu mimi Ngogoyo ni mbunge wa Kajiado North, tulichaguliwa kwa chama ya UDA. Na baada ya kuchaguliwa, Seki ndiye alichaguliwa kama seneta na alichaguliwa na kura 130,000. Katoo hakupata hiyo kura. Lea hakupata hiyo kura. Seki ndiye aliongoza kwa wale wote walisimama viti za juu. Ya pili, hatuwezi kuchagua governor aende atuongoze vile William Ruto anasema. Tunachagua governor ambaye atakuja kuongozwa na serikali. Katoo anaweza kuwa na pesa, anaweza kuwa na maserikali na mapolisi na kila kitu. Sisi tunategemea Mwenyezi Mungu na wananchi, na hii Kajiado tutabadilisha. Nataka pia niseme hivi, tunataka tuwanyenyekee kwa heshima. Si lazima tutafute gari na tumesema ni ya Wamunyoro. Wiki hii tutakuwa tukizindua chama, na hiyo chama chairman atakuwa ametoka Kajiado vile Seki amewaeleza. Mutakuja tuende tufungue chama pamoja na Rigathi Gachagua kule Nairobi. Mutakuja? Wale wanasema tutaenda pamoja tuinue rungu zetu juu. Nataka nimalizie na kusema hivi. Kwa nini tumechagua tusimame kwa pande ya Wamunyoro? Namba moja, tangu 1963 nimeona Councillor Bene, nimeona Councillor Nailole. Tangu 1963 President Kenyatta alikuwa na waziri anaitwa Oloitiptip. Ametoka wapi? Si ametoka Kajiado? President wa pili ambaye ni Moi, si alikuwa na mawaziri wake ambaye wametoka Kajiado? Alikuwa na Professor Saitoti, na Sankori akiwa assistant minister. Si mnakumbuka hiyo yote? President wa tatu ambaye ni Kibaki, si alikuwa na Saitoti kama waziri? President wa nne ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa na Ole Lenku kama waziri, akakuwa pia na Nkaissery kama waziri. Kwa historia ya Kajiado, leo ndio mara ya kwanza sisi hatuna waziri wakati William Ruto yeye ni rais. Anatupenda ama anatuchukia? Yaani Kenyatta, Kibaki, Moi, Uhuru walitupatia waziri. Kwa serikali hii Kajiado tuko na waziri? Kajiado tuko na waziri? Na sasa sisi tutamuunga kama yeye anatufinyilia? Jambo lingine, akienda upande ya Narok, akienda upande ya Iten, akienda upande ya Marsabit, akiwa kule anaongea kuhusu barabara. Hapa Kajiado Central, barabara gani nyinyi mumewekewa lami William Ruto akiwa rais? Kuna barabara imewekwa.
Lami Matapato? Hapa Kangere kuna barabara imewekwa lami. Tunaunga William Ruto kama hatufanyii maendeleo. Tunasema hatutafuata William Ruto kwa sababu ni rais wa uongo na hana nini? Maendeleo. Hapo ni sawa sawa. Nikienda kumalizia, President William Ruto amesema candidate yake anaitwa Katoo. Sisi sio ng'ombe ama mbuzi tufuate yeye. Sisi candidate yetu anaitwa Ose. Gavana yetu anaitwa nani? So wewe William Ruto support candidate yako, naye sisi tu support candidate yetu ambaye anaitwa Se. Umejipanga pia sisi tunafanya nini? Iko shida? Iko shida? Teams ni mbili Kenya. Kuna ile timu inaongozwa na huyo rais na kuna timu nyingine ya wanaume wamejipanga, ambaye sisi ni watu ya nani? Sisi ni watu ya Wamunyoro. Si hapo ndio sisi tumesimama? Wangapi wanasema Engorika? Tunasema sisi ni watu ya Wamunyoro. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, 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 haya. Asante sana. Haya, hatujamaliza mkutano. Yaani hii safari yote mbona mumeweka nguvu sana?